Jambo likimbie zaidi anavyokimbia Kipchoge.
Ali, unapozungumza hivyo, uwanja huu ulikuwa pia sambamba na mradi wa DMDP kama nitakuwa sijakosea, na mradi huo bado unaendelea.
Yes. Sahihi.
Tayari makubaliano kwa upande wa serikali
Kila kitu. Ndio maana nimekwambia wakati kamati imetengenezwa ya kusimamia uwanja wa Yanga, miongoni mwa procedure walikuwa wanazipitia ni hizo. Umeona kwa mfano daraja linainuliwa ile, si ndio? Lazima ujue kiwango chako cha usawa huu wa ardhi kipo katika kiwango gani. Sasa hapo naongea kama engineer Kamwe hapo. Hapo nishatoka kama nakuja kama engineer hapo. Ujue hii landscape unaipataje? Kama tunapandisha mchanga tunafanyaje? Sasa ni mambo ambayo kamati yetu ilikuwa inazungumza na wenye mradi huu wa bonde la mto Msimbazi kujenga hapa mradi huu wa Benki ya Dunia, tuwe pamoja katika fikra inayofanana.
hoja za kitaalamu.
Wenyewe hawa wenye mradi huu wa bonde la Msimbazi hawa tumeonyesha uwanja wetu, wameshtuka. Walijua tu kwamba Yanga wanavyoomba kujenga ili eneo si eneo ambalo litakuwa ni eneo la kibiashara, eneo la mvuto. Tulivyowaambia kwamba uwanja wa Yanga ni huu, wenyewe wameshtuka. Wamesema mmeleta kitu cha tofauti kabisa ambacho hatukuwa tunakifikiria. Kwa hiyo kwenye mradi huu inshallah, ambao unafunzwa kukamilika kwa mipango ya serikali huko, kama kuna kitu kimeongeza mvuto pia kwenye mradi huu ni uwanja wa Young Africans Sports Club. Na wahakikishia wana Yanga, sauti yangu ipo juu, sina mashaka yoyote. Stori za uwanja wa Yanga sasa zinaonekana kwa fikra zenye ukweli, sio tena maneno maneno. Tunakwenda kwenye ukweli, tunakwenda kwenye historia ya kweli. Ndio maana narudia kusema GSM, Mungu kadri atakavyomjalia muda wa kuishi duniani, sisi wanayanga tutamtoa kwenye mioyo yetu, iwe leo, kesho, kesho kutwa. Anachokwenda kutuachia hapa ni historia kubwa kwa klabu yetu.
Wanapo mambo ya watu sijui wameficha funguo tena, mara wamekimbia na funguo za mageti.
Hayo mambo sasa huwezi kuyapata shekhe. Huwezi kuyapata hayo mambo kwa sababu tutakuwa tuna dressing room za kisasa, dressing room ambazo ukileta mizengwe zenyewe zinakukataa. Dressing room za Yanga tutengeneza hapa, uje ulete mizengwe zenyewe zinakwambia hapa sio sehemu yake hapa. Huu uwanja una standard za kimataifa. Kwa hiyo ni jambo la Mwenyezi Mungu atujalie tu Ijumaa ifike kwanza, tutawaalika wote waandishi wa habari mje. Injinia amependekeza tutafanyia hapa hapa hiyo hafla. Hapa hapa ambako uwanja utakaa. Tutaweka zoezi la kusaini hapa hapa na mtaona picha hapa hapa na nyie mtabakia kwenye kumbukumbu inshallah. Mara ya mwisho zoezi la kusaini uwanja ulivyokuwa eneo, na baada ya kipindi kifupi mtakuja kuona uwanja wa Yanga utapokuja kuwekwa
Sawa sawa. Kwa hiyo itakuwa ndo klabu namba 1 Afrika kwa kuwa na uwanja mzuri.
kabisa, bila shaka yoyote ndugu yangu, bila shaka yoyote. Sababu mimi si nimeona, si vitu viko humu kwenye document, nimeona viko humu kwenye document, karatasi yote
Maana yake ulikuwa ndani ya kikao.
Ukatuonyesha.
mnapima tena kifua changu kwamba mambo yanakaa hayakai, mnanijua.
Tunakujua. Ukiendelea kidogo tu hapa.
Lakini hili hapana, hili hapana, hili ni jambo kubwa ambalo tumeliwekea userious mkubwa na viongozi kuniamini kushiriki kwenye hili jambo. Kwanza nasema alhamdulillah, sina sumu ya kuchangia, sina mawazo ya kuchangia, lakini nimekuwa sehemu ya historia. Wamepita wasemaji wengi hapa, wamepita viongozi wengi, mimi na umri wangu huu kuwa sehemu ya vikao vya kwenda kujenga uwanja wa kihistoria, nasema alhamdulillah. Na ndio maana naendelea kusisitiza na wanayanga, ikiwezekana leo kwenye sunna za swala zetu zile tumuombee pia na GSM, Mungu aendelee kumjalia afya ili jambo liweze kukamilika inshallah.
Watu wengi pengine wanadhani kama hadithi ili swala. Pengine nimekusikia ukizungumza kwamba umesema ni mara ya mwisho sasa kikao hiki kinakaliwa.
Yes. Na inazungumzwa hivyo kwa sababu watu wanaona umebaki mwezi kuelekea uchaguzi.
Watu Mko sahihi. Hata watu waliokuwa wanabeza kwamba Yanga haiwezi kujenga uwanja ni maneno tu ya kisiasa hayo, wako sahihi kwa sababu ya experience ya huko nyuma. Mshashuhudia vitu vingi, mshashuhudia michoro mingi, mshashuhudia Wachina wengi, si ndio bwana? Lakini uwanja hamjawahi kushuhudia. Kwa hiyo mtu anayesema Yanga wajengi waongo ni siasa, yuko sahihi kwa sababu ya experience ambayo yuko nayo. Hapa nawaeleza picha ya uhalisia ya nini ambacho kimejadiliwa na nini ambacho kimekubaliwa. Mpaka napata nguvu ya kuambia hiki leo ndio kikao cha mwisho. Maana yake upande wa Yanga umemaliza, upande wa GSM umemaliza. Tumeshakubaliana. Kilichobakia mbele ni kusaini mkataba sasa, twende tukaanze utekelezaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji tu afya njema. Mtakuwa mnakuja hapa, sijui kama sisi tutakuwa tunawaruhusu, maana yake na nyie naye mtakuwa mnaona hapa mradi unavyokuwa unaanza, na bosi kama narudia kauli yake aliyoisema kwenye kikao, Nataka uwanja huu ujenzi wake ukimbie zaidi ya Kipchoge, yani uende kwa spidi ya marathon ya juu kabisa, kwamba mwana Yanga akilala leo lini?
Jumanne.
Jumatano akiamka akute kuna progress kubwa imeendelea. Ndicho bosi anachokitaka, yani uwanja ujenzi wake ukimbie kwa spidi ambayo mtu akilala Jumatatu alichokiona Jumanne akipita Jangwani akute kitu kimeendelea zaidi. Maana yake bosi ana dhamira ya dhati ya uwanja huu ukamilike mapema. Sasa kama mwenye hela anataka uwanja ukimbie, sisi Yanga tutakwamisha vipi yani? Sababu kinachotusumbua hapa ni hela. Mwenye hela akasema anataka uwanja huu ukimbie, maana yake hela anakuja nayo cash pale, twendeni jambo likamilike. Sisi ni kuomba tu hai, ardhi yetu hii hapa Tuishukuru serikali ya Dr. Samia imetukabidhi ardhi, imetuongezea lote eneo letu hili. Ni sisi sasa kumkabidhi bosi, weka maneno hapo.
Pengine kwa makadirio wamesema natamani ujenzi uende kwa muda gani?
Ndio maana tusiwe na haraka. Siku na Ijumaa, Ijumaa ndio siku ya hafla. Leo ni mwa brief tu kidogo, lakini Ijumaa patakuwa pana hiyo hafla kubwa ambayo hizo details zote mtakwenda kuzipata.
Bwana, kwa kumalizia
La mwisho kwa sababu baada hapa tukupati tena. Mechi yenu imepelekwa Singida, sio Dodoma.
Singida ya.
Ni una nini cha kuzungumza?
Ya unajua mimi kuzungumzia mradi wa uwanja, mradi wa mabilioni ya fedha, alafu unakuja kunichanganyia tena mambo sio ya uwanja wa Singida Dodoma. Yaani hapo hiyo uwanja
Mnaenda kwenye uwanja wa watu hapa.
nenda kwenye uwanja wa Singida
wa Singida umenijia machoni hivi. Ule uwanja wa Masanza umenijia machoni hivi.
Umepata picha gani?
Airtel Stadium.
Ile Airtel Stadium ya Masanza ile. Yanga itajenga kama mbili pale kwa ajili ya watoto kucheza tu. Kama ule ambao Masanza leo anavimba nao.
Kwa mnajenga annex hizo.
za soka school ile.
Tutajenga hata soka school watu kucheza watoto tu.
Tunakuwa na annex.
Ndio maana umeniambia tu Airtel Stadium Masanza Singida.
Umejisikia vibaya?
Kumbuka li uwanja la Yanga afu ndio viwanja vya watoto kuchezea. Tukacheza mara ya mwisho mwisho utafanyaje? Ndio mara ya mwisho mwisho wakatuone kina Masanza. Lakini baada ya hapo kutuona Yanga itakuwa shida. Ukija hapo unapotea kama mtu umeenda nje umerudi baada ya mfupi unapotea. Kwa hiyo kama nilivyokuambia tunaondoka viongozi jioni hii tunaelekea Singida. Timu tayari imeshafika Singida leo hii ninapozungumza na nyie, tulikuwa tunawasiliana na meneja hapa. Kila kitu kinakwenda sawa. Dodoma nafikiri mnawajua ni timu sumbufu kidogo, lakini dhamira yetu sasa hivi si Yanga ni kubeba ubingwa. Kwa hiyo huwezi kuwa unazungumza miradi ya uwanja mkubwa kama hii alafu dhamira ya ubingwa una. Ndio tofauti inapokuja hapa. Dhamira ya klabu kubwa zinakwenda sambamba. Maendeleo nje ya uwanja na maendeleo ndani ya uwanja yanatakiwa yakimbizane. Si ndio? Kwa hiyo dhamira yetu ni kuchukua ubingwa tena msimu huu, na sasa hivi kila mwana Yanga ameshaona, hahitaji mimi kusema tuna vita kubwa kiasi gani kwenye kuutetea ubingwa msimu. Kila mwana Yanga ameshaona. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa, mambo yanaonekana, ni jukumu letu sisi kuungana kwa pamoja kwenda kuipambania timu yetu.
Kutoka kwa wapinzani wenu.
Kwa hiyo wana Yanga ambao wako Dodoma, wako Singida, tafadhali twendeni kesho uwanja wa Airtel tukaisupport timu yetu tupate matokeo mazuri inshallah.
Faini mmeshakabidhi?
Fine tumeshakabidhi. Mtendaji mkuu Andre Mtine amenitumia mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Bakishi kitu.
Mambo kwa ushahidi.
Yanga Afrika tena.
Mambo kwa ushahidi. Haya. TPLB 30 million mzigo uwapo. Fikiri mnaona umeshakwenda huo.
Naona imeisha.
Si ndio eh? Aha. Mambo kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
TPLB 1 million kwa ajili ya Walter.
Na ile ya manager tayari.
Mzigo wapo. Alafu Yanga bwana.
Yanga Afrika tena.
Jana tumetangaza milioni 31 na laki ngapi sijui ile.
Na 800,000.
Leo kuna milioni 34 210,380. Yaani ni wataarifu tu wazazi ambao wana mabinti wazuri wazuri. Nikija kuleta posa kwenu, mashemeji zenu ndo hawa.
Mamilioni.
Mamilionea wamechango milioni 10, milioni 5. Hao ndio watu ambao familia yako itaungana nao. Yaani unakwenda kuungana na timu tajiri, timu ambayo mashabiki wake hawana shida ndogo ndogo. Kwa hiyo zoezi tumeshalipa na niiweke hii clear. Maana nimeona kuna mijadala mingi ikiendelea kuhusu michango ya Yanga. Kwanza, bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji imepitia ya matukio, imetoa taarifa ya kupigwa faini Yanga kwa maeneo ambayo tumekosea. Yanga tungekuwa wakaidi kwanza, Tungekaidi hiyo adhabu tuliyopewa. Lakini tunaheshimu mamlaka zinazoongoza mpira. Tumepitia, wametueleza makosa yetu, tumeyakubali. Baada ya hapo, mashabiki na wanachama wakauambia uongozi kwamba hiyo faini tuachieni sisi, na ndani ya saa 10 wakawa wameshakamilisha malipo yote ya hizo faini. Sasa mtu mmoja akaibua hoja, anasema kwa nini klabu haijalipa wamelipa wanachama?
Kwa nini msiwajibike nyinyi viongozi?
Mtu ameuliza hapa asubuhi kwamba kwa nini klabu imelipa haijalipa wanachama.
Unahisi kama mnawabeza hivi.
Kichwa yake sio nzuri eh?
Yaani kwamba uwajibikaji wenu nyinyi.
Nimemuuliza kwanza, ukisikia klabu ya Yanga wewe unajua nani huyo? Klabu ya Yanga ni Ally Kamwe? Klabu ya Yanga ni engineer? Klabu ya Yanga ni wanachama. Kwa hiyo ukisema kwa nini klabu isilipe, hawa waliolipa ni nani sasa? Wajomba zako? Hao ndio wenye Yanga yao ndio wamelipa, si ndio? Unaposema kwamba kwa nini viongozi hawajawajibika kulipa, viongozi walichokifanya pa kosa limepatikana, walikuwa hawafanyi kwa ajili ya familia zao, walikuwa wanafanya kwa ajili ya timu, na wanachama wenye timu yao yes, tumepambana na tumekosea hapa, tunalipa sisi wenye timu yetu. Sasa swali la kuja dogo tu, swali dogo tu jepesi, dogo tu, wewe hela sio yako. Yanga wamechangishana hela yao wenyewe, wamelipa deni lao wenyewe. Kama sio uchawi kinachokusumbua wewe ni kitu gani? Yaani wewe unavokaa tu kiroho inakusokota. Ndio maana asubuhi nimwambia mtu mmoja, tafadhali na sisi wote tujikite kwenye kutafuta hela jamani. Unajua mtu ukiwa una hela ndio masononeko moyoni yanaanza kama hivi. Tuweke juhudi kwenye kutafuta hela. Mwanachama wa Yanga jana kanipigia simu, yupo nje ya nchi yule. Maana nimeona pia message nyingi sana, baadhi ya wadada wakiniomba namba ya yule jamaa aliyetoa milioni 10. Sielewi wana shida naye gani. Waniambia nataka tumpongeze mwanachama mwenzetu.
Ni kakangu.
Kakako na huyu naye yupo kwenye line. Kwa nataka wapitie kwako. Yaani unakuta wale wapitie. Ameniambia yule jamaa jana, wallahi tena amenipigia simu, nikamwambia poa, namba ni ya nje. Michango imefika shilingi ngapi? Nikamwambia kuna kama milioni 10 hivi na laki 7 7 hivi. Akaniambia natia 10 hapo sasa hivi hapa.
Kama si
Nikajua hawa si ndio janja janja huyu. Nimekata simu dakika 2 kanitumia muamala. Alafu akaniambia ficha hapo jina langu hapo. Nimefanya kwa ajili ya Yanga. Imagine mtu katoa milioni 10.
hataki kuonekana.
Katoa milioni 10 na hataki kuonekana. Watu wanavyoipenda Yanga yani. Milioni na hataki kuonekana. Alafu kuna Fumao katoa 300,000, kila muda anisumbua. Ni posti, ni posti.
Ni posti.
10 milioni, 10 milioni nimekatia.
Sadaka phone point.
Katia 10 milioni alafu akaambia nifiche jina langu. Sasa ndugu zanguni, hayo ndiyo mahaba ya wanayanga kwa timu yao. Ndio maana nikamwambia mtu, wewe mmoja unaona Yanga wanakosea, alafu kuna watu milioni 30 wanaona Yanga yao imepatia na wamechanga kiasi cha mtu kutoa milioni 10. Milioni 10 wewe ukipewa saizi Jadu, wewe ukipewa milioni 10 saizi, hii biashara ya Ava kuamka asubuhi unatuma ukaripoti, unaacha, unaenda kununua kamera yako milioni 4.5, unanunua maiki zako kwa Zuberi, unafungua Jadu TV na wewe unaanza kuajiri watu. Ndio ukubwa wa 10 milioni ambayo mwana Yanga ameitoa tu kwa ajili ya kuchangia timu yake. Kwa hiyo sisi viongozi tunaendelea kusimamia pale pale kwenye kujivunia aina ya wanachama na mashabiki ambao tuko nao. Kama mtu anaumia na mchango wa Yanga, achangishe na yeye. Kama mtu mchango wa Yanga unamuumiza, changisha na wewe. Ita ukoo wako, changisha 100,000 uone ilivyokuwa ngumu. Yaani shirikisha ukoo wako. Kama ni Shentembo itaneni wote. Mna shida ya laki, naombeni uone kama utapata.
Harakati za kulinda pointi 3 hizo.
Lakini Yanga wanajua, unajua ili jambo lilotokea, wana Yanga wanajua, si wanaona. Yaani wana Yanga wanajua okay, tumekosea, lakini tumekosea katika harakati zipi?
Sababu kuna jambo lilitokea Arusha kule mkasema mitoto wajinga.
La Arusha mimi silijui. Nimeona mitandaoni kama nyie mlivyoona, nimeona wachezaji wako hospitali kama nyie mlivyoona, nimeona ripoti ya dokta wa Azam binafsi sikuielewa, sijui nyinyi wenzangu mlielewa, ndio wanaongea vitu vya kitaalamu vingi, lakini issue ya msingi hajasema. Umeelewa? Mara sijui watoto wa nini na nini, maana nikaona kawaida. Sema 442 ulipigwa ukupigwa, ndio watu wanachotaka. Dokta kazunguka ingia hapa, katoka huku kaenda huku, mara sijui akalala, wengine wakamka, mara sijui kaje kaje na nini. Angekuwa dokta wa Yanga pale angenyoosha kama rula. Dokta Azam kaenda hapa kaibuka huku, mara sijui akalala, kichwa kamuuma, mara tumbo likaba, mara tukaona mmoja tukaona kawaida, mara tena wanne wakaongezeka, mara 90%.
Matumbo yanauma.
Dokta sema shida nini?
Maelezo bale, sema saidia mpira, mmepigwa nini? Wewe si dokta? Maana mpaka unasema mchezaji ilibidi kupimwa figo sio. Sema shida ilikuwa nini? Unaposema tumepima, si vipimo vya kawaida havionyeshi. Sasa kama vipimo havionyeshi kaumwa nini? Kalogwa.
Wanajali afya ya wachezaji.
Mimi ndio moment kama hizi. Nataka niwaambie ukweli, moment kama hizi ndio zinatofautisha viongozi wa Yanga na viongozi wa timu nyingine. Sisi Yanga inapokuja maslahi ya timu yetu kama rula hivi tunakunyooshea. Hashimu Ibwe na Zaka wako tu pale. Wachezaji karibia 9 wanasemekana wanaumwa, wanaharisha tu na kutapika. Sijui kambini kulikuwaje siku hiyo. Lakini wasemaji wamekaa kimya tu. Hakuna strong information inayotoka. Wewe Yanga hapa aumwe Pacome mmoja tu. Twende kwenye mechi Pacome arudi hapa anaharisha. We. Twende kwenye mechi hapa Okelo arudi eti tumbo alielewelewi. Mmoja, sembuse 9, mmoja aguswe Okelo. Sana mwema.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.